Nyumbani kwa Justin Kibunje, moja ya familia ambayo imeweza kupoteza watoto wawili kati ya wanne ambao walizama katika dimbwi la maji iliyoko katika kijiji hiki cha Isengwa, kata ya Lang'ang'a wilaya hii ya Itilima, mkoa wa Simiyu. Tumezungumza na wazazi wote wawili, baba pamoja na mama, na kueleza jinsi watoto walivyoondoka hapa na kuelekea katika dimbwi hilo kwa ajili ya kufua nguo zao.
Muda wa kufua amefua mpaka saa 9 hivi. Baadaye mamake akarudi shambani na yule mtoto ambaye anaitwa ni kwa Justin anasoma form 1. Amaliza kula hapa muda wa saa 9 hapa, akaulizia nguo zake, nguo zangu zimechukua na dadangu. Wakasema wadogo zake hazijachukuliwa zile nguo. Akachukua nguo akamfuata dadake. Basi wakaenda kufua. Nimechukua jembe hapa kwenda kulima shambani mle muda saa 9 hivi hata na nusu. Basi nimelima kufikia saa 10 hivi nikasikia yowe. Yowe, sauti ya kwanza, ya pili ni mwanaume. Hasa mimi akili kanituma wanangu hawapo nyumbani, wameenda kufua. Wanasema watu kwa mambo. Nikachomoka moja kwa moja nikakimbia nikaja jembe shambani. Kufika pale kusogea kabla ya tukio, kuna binti fulani akasema, "Je, Jusi kimbia sana, wanao wameshakuwa kwenye maji wote, wako wanne." Hasa kuna jirani nikamkuta pale ameshaingia kwenye dimbwi la maji, jinsi ya kumuokoa hakufanikisha. Nikafika pale nikavua nguo zote, viatu nikavua nguo. Hasa bahati mbaya shati nilikuwa sijavua, nijisahau, nikaingia majini. Shati kidogo lining'ania rafiki yangu, na mimi nilizama kidogo nife. Sasa nikajiokoa mimi kulingana mimi ni mwanaume, nikajiokoa nikarudi. Wenyewe sasa sijawafikia, nilikuwa na cheki maji tu, wanatoa maji tu, maji tu. Hasa pale hapo wanatoa maji ni kina kirefu zaidi ya mlingoti mzima. Hasa na mimi ile hofu ya kukimbia niingia majini, nadhani kama vile sio maji haya, ile pressure. Kumbe ile pressure ya kukimbia basi na ile hofu sasa mimi kanizidi kidogo, rafiki yangu nife na maji. Basi nikatoka pale nikaenda kupiga yo yo yo. Sasa watu wakaja pale, kaja pale watu, ndio jamaa mmoja sasa akaja ni mti mti hivi. Sasa yule binti wa kwanza, binti wangu mkubwa, akamngota na mti hivi akamrudisha. Sasa akamrudisha, ndio manake wale wengi tena wakamvuta shati lile wakamtoa. Nikamfahamu ni binti wangu, nikaanza kumkanda kanda haya maji yatoke, sikufanikiwa kumponyesha na maji, hata maji hayakutoka kabisa. Basi uokoaji ukaendelea, tukaokoa tena wa pili ambaye mtoto wa jirani, na yeye amekufa.
Ilikuwa muda wa saa 9, akatoka hapa anaenda maji na rafiki yake, akawakuta tena marafiki zake wawili huko kisimani wanafua. Baada ya hapo sijui ajali sasa ikatokea, rafiki yake akadumbukiamo. Alivyomwona rafiki yake amedumbukia, akaamua kwenda kumuokoa na yeye akazama. Baada ya hapo tena mtoto mwingine akaingiamo ili awaokoe wengine, na yeye akazama. Akatoka tena binti mmoja anaenda kuwaokoa wenzake, na yeye akazama. Watoto wakawa wamefariki wanne kwenye saa 10 ya jioni. Yaani mtoto wangu alikuwa wa kwanza, nilikuwa namtegemea sana. Yaani alikuwa kipenzi, alikuwa ananisaidia kazi nyingi. Mtoto alikuwa ananipenda, nilikuwa nampenda sana. Sasa Mungu tu amefanya maamuzi yake, haina namna.
Shuleni alikuwa ni binti wa namna gani?
Shuleni sikuwahi kusikia malalamiko ya mwalimu yeyote. Walimu walikuwa wananipa mawazo mazuri ili mtoto aweze kusoma, maana alikuwa anajiweza katika kielimu.
Mlikuwa mnategemea aende kidato cha kwanza pengine?
Alikuwa anategemea aende kidato cha kwanza. Ndio alikuwa leo aanze kununua vifaa vya shule.
Mlikuwa mmepanga kumnunulia nini na nini labda?
Tulikuwa tumepanga kumnunulia kiatu na begi pamoja na daftari.
Sisi hapa kitongoji chetu kina mashimo mengi, ni kweli, na watu kupoteza maisha kama changamoto hii. Mwaka juzi tulipoteza tena mpendwa wetu, unaona, baada ya miaka miwili iliyopita tena mwaka jana tukapoteza, mwaka jana wawili. Kuna lambo hapo karibu na barabarani ambao walikuwa wanatoa moramu, alipoteza maisha ndugu yetu pale. Kwa baadaye tena kuna kisima mtoto akazama mwaka jana hiyo hiyo. Sasa tukio la jana tena ni changamoto tena hiyo ikatukuta ya watu wanne. Mimi kama kiongozi wa kitongoji nitajaribu na kukaa kwenye madimbu na wale wenye maeneo husika ambao wako karibu nao, hasasa mwenye eneo lile dimbwi, nimpe mkakati tu alifukie ili tusalimishe maisha ya watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.